Ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, niko director wangu Mudi TZA. Leo tunaripoti kutokea Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini imefyatua makombora kadhaa ya masafa mafupi katika bahari ya Mashariki. Shirika moja la habari la Korea Kusini limeripoti likinukuu jopo la wakuu wa majeshi ya nchi hiyo ya kwamba makombora hayo yanaaminika ni kutokea ardhini kwenda katika meli na yaliruka kwa karibu kilomita 150. Makombora hayo ambayo yanaaminika ya kwamba yametokea ardhini kwenda katika meli yaliruka kwa karibu kilomita 150. Yalifyatuliwa kutoka mji wa pwani wa mashariki wa Munchen katika mwelekeo wa kaskazini magharibi. Mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi wa tatu, Korea Kaskazini ilifanya majaribio mawili tofauti ya ufyatuaji wa makombora kadhaa katika muda wa mwezi mmoja, ikafyatua makombora mawili baada ya kufanya hivyo kwa muda wa miezi mitatu iliyopita. Utakumbuka mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi wa tatu, pia Korea Kaskazini ilifanya majaribio ya ufyatuaji wa makombora zaidi ya moja ndani ya muda wa mwezi mmoja, na hii ilikuwa ni baada ya kupita takriban miezi mitatu bila ya nchi hiyo kufyatua makombora. Korea Kaskazini ni moja kati ya nchi ambazo zinasifika kwa kuwa na silaha nyingi na kubwa za nyuklia, lakini imepigwa marufuku kufanya majaribio ya makombora na Umoja Mataifa na imewekewa vikwazo vikali pia na jumuiya ya kimataifa kukabiliana na vitisho vya nchi hiyo kuendelea kuunda makombora na kuyafyatua. Lakini nchi hiyo inatajwa ni kama mtoto mtukutu ndani ya familia, kwani licha ya mashinikizo na makatazo kibao bado imekuwa ikiendelea kuunda makombora na bado kila kukicha imekuwa ikiendelea kufyatua makombora. Korea Kaskazini inasisitiza kwamba makombora yake yana uwezo mkubwa kuyafikia maeneo mengi ulimwenguni ikiwamo Marekani. Taarifa kutokea ndani ya jeshi la Korea Kusini imesema kwamba Korea Kusini pamoja na idara za kiusalama za Marekani wanachunguza kwa karibu masuala yanayohusiana na majaribio ya makombora hayo. Majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini yanafanywa wakati ambapo kuna janga kubwa duniani, janga la virusi vya CORONA. Lakini taarifa kutokea Korea Kaskazini mpaka hii leo inasema kwamba bado hakuna hata kisa kimoja cha CORONA ambacho kimeripotiwa ndani ya nchi hiyo. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameendesha kikao juzi cha kuweka mikakati zaidi ya kuwaweka raia wake salama dhidi ya janga la CORONA, huku akisisitiza kwamba nchi yake haina hata kisa kimoja cha CORONA hadi kufikia hivi sasa, lakini bado wameendelea kuchukua tahadhari za kujikinga. Anasema hatuna CORONA ila tunachukua tahadhari, na zaidi ya watu 500 ikiwemo wageni tumewaweka karantini. Ni AyoTV na millardayo.com. Kwa haya na mengine mengi endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe YouTube channel yetu, jina moja tu Millard Ayo.